Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahibatana alkiram, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, katika faslu iliyopita, katika darasa lililopita tulizungumzia nguzo za Uislamu na tukasema nguzo za Uislamu ziko tano. Nguzo ya kwanza ni shahada mbili, nguzo ya pili ni kudumisha sala, nguzo ya tatu ni kutoa zaka. Na ufuatao ni ufafanuzi wa nguzo ya kwanza, nayo ni maana shahada. Tunaposema maana shahada, maana yake al-iqraru bil-lisani, ni kukiri kwa ulimi, wal-i'tiqadu bil-qalbi, na kuitakidi kwa moyo, biannahu, yakana kwamba la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna apasaye kuabudiwa au hakuna aabudiwaye kwa haki katika huu ulimwengu illa Allahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna Muhammadan, na hakika ya Muhammad, abduhu, ni mja wake, wa rasuluhu, na ni mtume wake, arsalahu lihidayati lkhalqi, ambaye amemtuma kwa viumbe wote. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mtume ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe wote. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina, hatukukutuma wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ili kuwa ni rehma kwa viumbe wote. Tunaposema viumbe wote, kwa maana kwamba wanaingia wanadamu, wanaingia wanyama, wanaingia majini, wanaingia wote, wao ni wameletewa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ni mtume wake. Na maana ya pili ya nguzo ya Uislamu ambayo ni iqamatu salah, maana yake almudawamatu ala alityani, ni kule kudumisha katika kuileta hiyo sala, kula yaumin, kila siku, bishurutiha, kwa sharti zake, wa arkaniha, na nguzo zake, fi awqatiha almafruda, katika zile nyakati zake ambazo zilizofaradhishwa. Yani kwa maana kwamba sala ina nyakati maalumu. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, sadaqa Allahu alazim. Mwenyezi Mungu anasema kwamba hakika ya sala zimefaradhishwa kwa waumini katika wakati uliokuwa maalum, katika muda uliokuwa maalum. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa wenye kusikiliza maneno yake na kuyafata. Mwenyezi Mungu atufundishe ilmu yenye manufaa. Mwenyezi Mungu atupe kila yaliyokuwa ya kheri. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.